Nyumbani alipokuwa akiishi Vanessa na wazazi wake. Wazazi wa binti huyu wanaeleza namna walivyogundua mauaji hayo.
Nikafika hapa nyumbani, nikaingia kwenye chumba chake anacholala. Mazingira ya nje nikakuta sio kama ninavyokutaga, nikuta kila kitu kiko ovyo. Nikaingia chumbani kwake, nikaangalia, sikuona mtu. Basi majirani walikuwa wamefika, wakasema vipi umemkuta? Nikasema sijui, sijamuona. Basi niingie tena nimwangalie mwanangu. Nikaingia tena chumbani kwake, sikumuona. Ndipo nikarudi tena sebuleni kwangu. Ile nataka kuingia chumbani kwangu pale chini pale, kabla hujavusha kuingia kwenye chumba sasa, chini nikaona tone la damu. Linaponishawishi ile tone kuiangalia, tone hili linatoka wapi? Nikaona kuna damu inatoka kwenye pikipiki ile inafuata ile tone. Napojaribu kuangalia vizuri ile damu, nikaona kuna sweta langu analivaa jeusi. Hapo liona liko uvunguni. Ndipo nikajitahidi kuangalia, sema nani ameliweka huko. Ndipo namuona mwanangu. Sema mwanangu nini kimemkuta? Ni mwanangu huyo. Ikabidi nishike ile sweta nivute. Kuta mwanangu amekunja mikono kwa ishara ya kuonyesha kama alikuwa anapambana, lakini mwanangu amemshinda.
Alikuwa eneo hili limeloa damu, halafu hili eneo la koo pana kidonda ambacho kinatoa damu.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Teopista Maria amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kweli huyo mtuhumiwa ameshakamatwa. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi huyo binti muda mrefu, huyo binti akawa anamkatalia. Kwa hiyo jana mchana alivyoona yuko na mdogo wake mdogo tu, ndo akamwingilia akamlazimisha, baadaye akamchoma kisu akafa.
Joyce Dianda, Azam News, Songwe.